Kwa microphone, tusaidie kwa taaluma yako. Ni afisa utumishi wa wapi?
Arusha DC.
Sogeza tu microphone.
Sawa.
Arusha DC.
Ndio.
Utaratibu wa kiuchunguzi watu wanapotuhumiwa ukoje?
Wanapotuhumiwa, cha kwanza tulichofanya tumewaandikia barua watupe maelezo ndani ya siku 7 ili tuweze kujua sasa taratibu nyingine ziweze kuendelea.
Haya, siku 7 zimeisha, hazijaisha? Nafahamu taarifa zote nazo. Ili kabrasha lote lina taarifa zenu na kila mtu anajua kwa sura yake, na ndio maana hoja yangu moja kubwa nasema uongo staki. Siku 7 zimeisha, hazijaisha?
Siku 7 hazijaisha, mheshimiwa.
Hazijaisha. Mpe microphone OCD. Ni OCD.
Na kusikiliza.
Umeanza kuchunguza lini?
Nimeanza kuchunguza takribani wiki kama 3 zilizoisha.
Mpe microphone mtu wa utumishi. Siku 7 zimeisha, hazijaisha?
Mheshimiwa, wakati tumeandikia barua siku 7 hazijaisha.
Kwa wakati mnaandikia barua siku 7 hazijaisha.
Ndio.
Kwa hiyo uchunguzi umeanza kabla ya kuandikiwa barua kutoa maelezo.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo maelezo ni ndani ya uchunguzi wenu au ni nje ya uchunguzi wenu?
Maelezo ni ndani ya uchunguzi wetu mheshimiwa.
Kwa hiyo nyinyi mnachunguza tofauti na polisi?
Hapana.
Wao wana siku wiki 3 wamesha tangu waanze uchunguzi. Nyinyi mmewaandikia bado siku 7 hazijaisha. Mwananchi wa kawaida akisema mnalindana atakuwa amekosea? Tunajifunza, si ndio? Mimi nilikuwa likizo miaka 3 na miezi 6. Inawezekana nimepitiwa baadhi ya mambo. Askari wetu wanasema wana wiki 3 wanaendelea na nini? Kwa sababu taarifa za hata huyo wa milioni 33 najua. Hapa kuna milioni 100 na kitu 50, kuna milioni 330, kuna milioni 33. Ni mtandao huu, ni mtandao na una vituo 14. Kwa hiyo mtandao mmoja unaokula hizi hela wa milioni 152 ni vituo 8. Huu mtandao wa pili wa milioni 300 ni vituo 6. Na ni sekta hiyo ya afya tu. Hapa hatujaenda kwingine. Ona Arusha DC inaponuka rushwa. Na ndio maana leo wameamua kunipeleka kwenye miradi ya TASAF. Hakuna mradi hata mmoja wa mapato yao walionipeleka. Hakuna mradi hata mmoja wa pesa zinazoletwa Daktari Samia walionipeleka. Wamenichengesha, wananipeleka mbali kilomita 60, wananirudisha, wananipeleka kule juu nikaangalia nyumba ya mwalimu ili hapa katikati nisione kinachoendelea. Watakula spana mpaka watanyoka.